Okay, Ngasa, kubwa ambalo tunatazamia, kikosi kipo kambini kikiendelea na maandalizi kuelekea fainali za CHAN. Zikiwa zimebakia tu siku chache. Kwa upande wako ukiangalia kikosi kilichochaguliwa, kilichoteuliwa kwa ajili ya michuano hiyo, sisi tukiwa nchi wenyeji, unakitazama vipi?
Kikosi ni kizuri na wote waliochaguliwa wanacheza ligi na katika timu zao wamefanya vizuri. Na imani kubwa na kikosi kilichochaguliwa na chini ya walimu waliopo, na maana tutafanya vizuri, tutafika fainali na inshallah tunaweza tukachukua ubingwa.
Na ukiangalia kwamba kikawaida kunakuwa na mechi zile za kirafiki za mapema kabla ya kuelekea michuano, but kikosi kimeenda Misri, hakina mechi mpaka sasa hivi ya kirafiki, lakini kuna mashindano ambayo yameandaliwa kwa timu takriban 4 shiriki ambayo itafanyika Arusha tarehe 21. Unahisi ni muda sahihi wa kufanyika mechi za kirafiki kukiweka kikosi fiti kabla ya kuelekea kwenye mashindano yenyewe?
Kwa sababu kama ulivyosema kwamba hawajapata mechi za kirafiki kuelekea katika ligi na pia wameweka mechi za kirafiki ambazo zitaweza kucheza. Nadhani hizo mechi ambazo za kirafiki ulizokuwa unasema wewe ndio hizo ambazo zimewekwa huko Arusha ambao wataenda kucheza, na maana itatoa jibu sahihi, sababu mashindano bado hayajaanza. Kwa hiyo tutaangalia udhaifu wetu uko wapi na uzuri wetu uko wapi. Kwa hiyo watapata lengo sahihi la kuweza kurekebisha na kuweza kufanya vizuri. Kama endapo tutakuwa tumefanya vizuri, basi wataongezea ule uzuri.
Na kikubwa ambacho tunatazamiaga kwa upande wa timu ya taifa ni kuwepo kwa wachezaji wakongwe ambao tunaamini watatoa uzoefu kwa kikosi ambacho kipo wakiungana nacho. Tukiangazia CHAN ya 2020 na CHAN ya sasa hivi, wachezaji walioko kwenye kikosi ni takriban wanne, akiwepo Faisal Aishi, yuko Pascal Msindo na Shomari Kapombe. Unahisi wachezaji waliopo wanaweza wakatoa uzoefu kwa wachezaji ambao wapo sasa, tunasema ni damu changa kwenye CHAN, wanaweza wakatoa uzoefu wowote kuelekea kwenye michuano hiyo?
Uzoefu unaweza akatoa, kwa sababu wote ambao wameitwa timu ya taifa wanacheza ligi, na ligi yetu ni ngumu kwa sasa hivi, kwa sababu mpaka mtu kupata nafasi kuitwa timu ya taifa basi kashughulika sana katika timu yake aliyotoka. Kwa hiyo uzoefu tayari washapata katika timu zao, pia watakutana na walimu ambao washacheza kwa muda mrefu na ndio walimu wao, kwa hiyo watafundisha na kuweza kujua mbinu gani za kuweza kufanikisha Tanzania kuchukua ubingwa.
Na neno lako ni lipi kwa Watanzania kuelekea katika fainali hizo ambazo zinaanza mwanzoni mwa mwezi wa 8?
Kikubwa wa Tanzania tutokeze kwa wingi viwanjani kwenda kuisapoti timu ili kutupa matokeo mazuri na kuweza kufikia malengo ambayo tuliojiwekea kama Tanzania, kwa sababu ni vizuri zaidi kuingia fainali. Fainali Mungu atajalia tutashinda ili kuchukua ubingwa huu ambao upo katika nchi yetu.